Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo hayo katika ukumbi wa mikutano wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita, mganga mkuu wa mkoa wa Geita Dr. Omary Sukari amewataka viongozi hao waliopata mafunzo hayo kuwasihi wachimbaji kuacha kuchimba kwa mazoea bila kutumia vifaa maalum vya kuwakinga na kemikali ambazo ni hatari kwa afya zao.
Lakini tutumie nini mbadala kuhakikisha kwamba tunajikinga dhidi ya madhara ya zebaki, lakini na sisi uchumi wetu unaendelea. Lakini majibu yako wazi, serikali inaendelea kushirikiana na sekta ya madini kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata njia mbadala ambayo ni njia salama kwa ajili ya kulinda afya zetu. Lakini hata zebaki ambayo tunaendelea kuzitumia, maanake na zenyewe zikitumiwa kwa njia sahihi zitaendelea kulinda usalama wa afya zetu, lakini zitaendelea kulinda mazingira yetu na usalama wa viumbe vingine ambavyo vinatuzunguka, kwa sababu vyote tunavitegemea.
Kwa upande wake Yohana Goshan ambaye ni msimamizi wa kituo cha taifa cha kudhibiti matukio ya sumu kutoka mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali amesema kuwa wameamua kutoa mafunzo hayo kwa mkoa wa Geita ili kuwasaidia wananchi jinsi ya kufanya shughuli zao bila kuathiriwa na sumu inayotokana na kemikali wanazozitumia kwenye uchimbaji wa madini.
Lakini hata zebaki ambayo inatumika, changamoto kubwa iko katika matumizi salama. Wengi wanatumia kwa mazoea badala ya kutumia matumizi salama, ikiwepo ni pamoja na kutumia vifaa kinga. Kwa hilo ndio tunaokuwa tunawasisitizia kwamba watumie vifaa kinga ambavyo vitawasaidia wao kuweza kuwa salama.
Kama tulivyoelimishwa kwamba zebaki madhara yake ni ya muda mrefu, mara nyingi haileti madhara hapo hapo. Kwa hiyo ni mazoea tu ambayo tutayaondoa kupitia elimu waweze kutumia hivyo vifaa kinga.
Kwa upande wao viongozi wa wachimbaji wadogo waliopata elimu hiyo wameahidi kutumia mikutano ya hadhara katika vijiji vyao na maeneo ya migodini ili kuwapatia elimu ya jinsi ya kuepukana na matumizi holela ya kemikali ya zebaki.
Vikao vyao pamoja na semina zao ziwe basi hata katika sehemu za machimbo ambapo tayari wahusika wako katika maeneo hayo.
Kwa sababu watu wengi ukienda kule unakuta hawajavaa vile vikinga mwili, wako wanafanya wenyewe kwa mikono yao ikiwa wazi, wengine wamedumbukia kabisa katika yale mabwawa wanachenjua, ikiwa yale madhara yanaenda direct kwenye ngozi zao. Wengine wanafanya hizo shughuli wakiwa wanaenda kwenye yale maeneo pamoja na watoto wao wadogo.